Tunazidi kusonga mbele mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena. Leo tupo katika sehemu ya 21, simulizi yetu hii Inatosha Raisi. Basi mpenzi msikilizaji, ningependa kidogo tuweze kujikumbusha wapi ambapo tulipokuwa tumepita kwenye sehemu ambayo ilikuwa imepita, yani sehemu ya 20. Katika sehemu ya 20 tuliona pale ambapo Flora tayari alikuwa ameshamueleza Hansi kwamba anapaswa aweze kuondoka pale, na alikuwa tayari ameshaondoka pale nyumbani ambapo pale hotelini alipokuwa akiishi na Hansi, na sasa alikuwa akielekea kwenye hoteli ambayo alikuwa ameelekezwa na Mheshimiwa Rais. Kwa upande wa Hansi, yeye alikuwa amekutana na yule binti ambaye ni Glory na walikuwa akizungumza, ila Hansi alimwambia Glory kwamba kuna jambo alikuwa anataka kumweleza, na Glory akamwambia Hansi kwamba niambie mfalme wangu. Sasa ni kitu gani ambacho Hansi alikuwa anataka kumweleza Glory? Nini hicho? Mbona kama ni mapema mno, japokuwa tayari walishakuwa wameshatengeneza mahusiano. Basi mpenzi msikilizaji, ningependa niweze kuungana nawe katika kipande hiki cha 21 ili tuweze kujua nini ambacho kiliendelea. Je, Hansi anataka kumweleza nini Glory? Naitwa Victor Dismas ambaye nakuletea simulizi hii kwa njia ya sauti. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79, na usisahau kwamba mwandishi anaitwa Steven Zakaria. Basi kama wewe ni mara yako ya kwanza ama ulishawahi kuingia hapa ndani ya chaneli yako ya Simulizi Arena na ukasahau kubonyeza neno subscribe, leo usisahau kufanya hivyo, bonyeza neno subscribe. Na pia wewe msikilizaji wa Simulizi Arena, leo usiache kukomenti vipi simulizi hii unaionaje mpaka hapo ilipokuwa imefika. Hebu comment chochote kile. Comment chochote ili tuweze kusonga mbele mpenzi msikilizaji, na vile vile usiache kulike kila kipande ambacho unachokuwa unakisikiliza. Basi nikukaribisha sana mpenzi msikilizaji wa simulizi yetu Inatosha Raisi katika sehemu ya 21. Karibu sana. Sasa baada ya Hansi kupewa uhuru na Glory amweleze kile kitu ambacho alichokuwa anataka kumweleza, Hansi akaanza kumweleza Glory, huko nitokako huko namiliki kampuni, kwa hiyo natakiwa niweze kurudi mapema niweze kuendelea na majukumu yangu. Itapendeza zaidi kama tutaweka mahusiano yetu wazi kwa wazazi wako. Nataka nipate ridhaa kuwa nawe. Nataka nikirudi nyumbani kule niendelee na shughuli zangu huku nikiwa pamoja na wewe. Hansi aliongea, na wakati huo alikuwa ameshika mikono ya Glory. Nilitegemea kusikia hili jambo kutokea kwako. Nahitaji tuwe pamoja na mimi siwezi kupinga. Natamani tutengeneze familia. Lakini hili jambo ni gumu sana, maana linahitaji sana usiri. Nikiwaeleza wazazi wangu tutapata upinzani mzito sana, hasa kutokea kwa baba yangu. Hata mama pia. Sidhani kama wataweza kukubali jambo hili liweze kutokea. Ila tujaribu kuonyesha kwamba sisi tuna upendo wa kweli. Inatakiwa tuweze kuwa na msimamo. Mimi naye tunapendana, Hansi. Lazima tuwe na msimamo, alizungumza Glory. Hicho ni kitu ambacho nakitarajia, ila akijaribika kitu chochote kile, wala usiwe na wasiwasi. Hansi aliongea na alikuwa akimwangalia Glory. Basi ngoja nisubiri siku ambayo baba atarudi nyumbani, ndipo niweze kumweleza kwa pamoja, ili tuweze kujenga penzi letu upya na tuweze kujenga penzi imara.
Nakupenda sana Hansi, alizungumza Glory. Mimi sipo tayari kukupoteza. Nitajitahidi kupambana usiku na mchana mpaka pale tutakapokuwa pamoja. Hansi aliongea na maongezi kati ya Hansi na Glory yaliendelea, huko kila mmoja akifurahia sana uwepo wa mwenzake. Baada ya kuongea kwa muda mrefu waliagana pale. Siku kadhaa ziliweza kupita na rais alikuwa kwenye shughuli zake za kitaifa. Hivyo baada ya kumaliza shughuli zake aliona kwamba sasa ni wasaa wa kwenda kuangalia familia yake. Kama mnavyofahamu, nina majukumu mengi sana ya kitaifa. Kwa hiyo hata muda wa kuja kukaa nanyi hapa nyumbani huwa nakosa kabisa. Ila inapopatikana nafasi kama hii, lazima niweze kufika hapa, aliongea Rais Johnson, na alikuwa pale nyumbani kwake. Tunaelewa hilo, wala hakuna shida, mama yake na Glory alijibu, na alikuwa anamwangalia mumewe, na wakati huo Glory alikuwepo pale sebuleni. Baba na mama, nilitamani sana kupata nafasi hii ya kuwa pamoja, maana nina kitu cha muhimu sana nataka niwaeleze, na ndio furaha kwangu. Nanyi wazazi wangu, mtapenda sana binti yenu niwe na furaha wakati wote. Glory alizungumza, lakini hakuna ambaye alikuwa akielewa alikuwa anamaanisha kitu gani. Ni kweli tunafanya yote haya kuhakikisha kwamba unakuwa na furaha wakati wote, aliongea Rais Johnson. Aya binti yetu, tueleze nini hicho ambacho ulichokuwa nacho? Mama yake na Glory aliamua kumuuliza binti yake. Baba na mama, aliita Glory. Endelea, tunakusikiliza. Rais aliongea na alikuwa akimtaka Glory aweze kuzungumza nini ambacho alichokuwa nacho moyoni. Baba na mama, natamani mlifahamu hili, maana wakati umefika wa kuwaeleza. Kuna kijana nataka niwatambulishe kwenu hapa. Ananipenda nami nampenda pia. Natamani nifunge naye ndoa mtakapotupatia baraka. Alizungumza Glory maneno ambayo yaliwashtua sana wazazi wake. Unasemaje? Rais na mke wake waliweza kumuuliza Glory kwa pamoja. Kama nilivyoelekeza, I'm in love with someone who knows the meaning of love. I need you to know I'm in because he's very smart, intelligent, educated one with good job. Glory alizungumza na alikuwa akimaanisha kwamba kama alivyokuwa amewaelekeza wazazi wake kwamba alikuwa kwenye mahusiano na mtu, yani kwamba kuna mtu tayari alikuwa akishapendana naye na mtu huyo alikuwa akifahamu nini maana ya mapenzi, na alikuwa anataka wazazi wake waweze kumfahamu mtu huyo kwa sababu kwanza ni mtu mmoja ambaye ni smart, ana akili sana na vile vile elimu anayo na ana kazi nzuri. Glory yeye aliamua kutumia lugha kidogo ya Kimombo ili aweze kueleweka zaidi baada ya kuona wazazi wake kama walikuwa hawajamuelewa hivi. Unathubutuje kutueleza upuuzi wa namna hiyo wakati unaelewa kabisa kwamba bado wewe unaendelea na masomo yako? Rais aliongea akiwa amechukia sana. Nilikuwa nakuona kama binti ni muelewa, kumbe nawe una matatizo kichwani eh? Mama yake naye aliongea, naye alikuwa amechukia sana. Naelewa kabisa kuwa natakiwa niweze kumaliza masomo yangu ya udaktari, ila nataka niweze kumtambulisha kwenu mtu ambaye siku ikifika nitafunga naye pingu za maisha, alizungumza Glory. Funga domo lako, sitaki kusikia upuuzi wako, yani sitaki kusikia upuuzi wa namna hiyo.
Mama yake na Glory aliongea. Mnamaanisha kwamba sistahili kupenda ama kupendwa? Naamini kila mmoja ana haki ya kupenda na kupendwa pia. Uko wapi upendo wenu kwenu mliokuwa mnanielekeza kila siku? Hali hii inaonyesha kuwa mnipendi, ndio maana hamtaki niwe na furaha. Glory alizungumza na alikuwa akiongea kwa huzuni sana, akiamini kwamba wazazi wake wanaweza kumuelewa. Ila bado mambo yaliendelea kuwa magumu kwake, kwani wazazi wake bado hawakuelewa chochote kile. Sitaki kusikia chochote kutokea kwako. Hebu ondoka hapa haraka sana, maana nimechoka kuendelea kusikiliza upuuzi wako huo, aliongea Rais kwa hasira sana. Hivyo Glory aliamka hapo na kuelekea chumbani kwake. Baada ya kufika chumbani kwake, Glory alijitupa kitandani. Kwa upande wa Flora, yeye alionekana kwenye kumbi mbalimbali za gharama. Alikuwa akipata chakula na vinywaji vya bei ghali, kwani pesa alikuwa nayo. Na pesa nyingi alikuwa akitoa kwa Rais Johnson na nyingine alikuwa anapata kutokea kwenye lile duka lake ambalo alilokuwa amefunguliwa. Ila wakati Flora akiwa anaendelea kufurahia pale peke yake katika kumbi moja hivi ya starehe, alifika mtu mmoja hivi ambaye alikuwa ni kijana mmoja mtanashati. Kijana yule alifika pale na kukaa sehemu ambayo alikuwa amekaa Flora. Habari yako dada, alisalimia kijana yule baada ya kumkuta Flora pale. Nzuri, Flora alijibu kwa akiwa busy na simu yake. Naweza kukaa na wewe hapa nikakupa support kidogo, aliongea kijana yule. Ndipo Flora aliinua kichwa chake na kumtazama kijana yule. Hakuna tatizo, unaweza ukakaa tu, Flora aliongea na kumtazama kijana yule. Kijana yule alivuta kiti na kukaa pale katika meza ambayo alikuwa amekaa Flora. Ila kabla kijana yule hajafanya chochote, aliagiza kwanza kuku ambaye alikuwa amechomwa na vyakula vingine ambavyo Flora alikuwa akivipenda sana. Pia alikuwa ameagiza bia kadhaa ambazo alimuona Flora akiwa anakunywa. Kama utojali, tunaweza kula pamoja, kijana yule aliongea na alikuwa akimkaribisha Flora. Alikuwa akifungua chupa ya bia na taratibu aliweza kumimina kwenye glasi yake. Muda wote Flora alikuwa kimya. Sura yako sio ngeni. Nesi, kuna sehemu nilishawahi kukuona kama miaka miwili hivi iliyokuwa imepita, alizungumza kijana yule. Uko sahihi. Kama uliniona huko, vipi kule ndipo ulipokuwa umezaliwa au ulienda kwa ajili ya matembezi? Aliuliza Flora. Nilienda kule kikazi, ila huko ndipo nyumbani kwetu. Napenda tufahamiane japo kwa majina tu. Mimi naitwa David na sijui wewe unaitwa nani? Kijana yule alimuuliza Flora, na ndipo jina lake tuliweza kulifahamu kwamba anaitwa David. Okay, mimi naitwa Flora. Pia nimefurahi sana kukufahamu, aliongea Flora. Maongezi kati ya Flora na David yaliendelea na walikuwa wanaendelea kula pamoja na kunywa pale. Taratibu Flora alianza kulewa kwa sababu yeye hakuwa mnywaji sana. Si unajua tena kuna muda mtu anaweza akawa tu anagusa bia mbili tatu tu, lakini sasa unaweza kukutana na mtu ambaye anakununulia tu pombe, na mwisho wa siku kama unaweza sio mtu wa kujicontrol, basi unaweza ukajikuta unazidi kile kiwango ambacho mara nyingi ulikuwa unatumia. Na kwa upande wa Flora ndipo ilikuwa hivyo, kwa sababu alikuwa ameshaanza kulewa. Inatakiwa kwanza nianze kuongea na mama kwanza. Mama anaweza kanielewa, ndipo atakwenda kuongea na baba, Kwa upande wa Glory, yeye alikuwa akiwaza na alikuwa kitandani. Alipokuwa akiishi alikuwa ni mpweke. Aliamua kumpigia simu Hans kwanza ili aweze kuongea naye. Kwa upande wa Flora na David, nao walikuwa wakiendelea kupiga stori za hapa na pale, na walikuwa wakiendelea kunywa taratibu. Ni muda wa kuondoka sasa, tutaonana wakati mwingine, aliongea Flora huku akiamka pale, ila miguu yake ilikuwa haipo imara kabisa kwa sababu bia alikuwa amekunywa za kutosha. Utaweza kweli kufika peke yako? Aliuliza David huku naye akianza kusimama. Nitafika tu, maana nimekuja hapa na gari langu, aliongea Flora. Na kweli kabisa pale katika eneo la parking lilionekana gari jipya, lilikuwa ni gari la kisasa. Ni gari ambalo alilokuwa amepewa Flora na Mheshimiwa Rais siku chache tu ambazo zilizokuwa zimepita, ni kama siku mbili hivi. Hivyo Flora alielekea moja kwa moja mpaka kwenye gari lake, ila David aliamua kumfuata kwa nyuma. Naomba nikupeleke unapoishi, maana naona kama unaweza ukapata ajali kama utaendesha wewe gari mwenyewe, alizungumza David, na alikuwa karibu kabisa na Flora. Wala usijali, ondoa shaka kabisa, nitafika salama, alizungumza Flora, kisha akaingia kwenye gari lake na kutaka kuondoka, lakini ilikuwa ngumu sana kuondoka. Basi David aliamua kumsogelea pale Flora na kuanza kumsihi aweze kumpeleka nyumbani. Ikabidi Flora aweze kukubali kishingo upande. David aliingia kwenye gari na kuanza kuondoa. David alikuwa akifuata maelekezo ambayo alikuwa akipewa na Flora. Baada ya nusu saa waliweza kufika pale kwenye nyumba ambayo alikuwa amepewa na Mheshimiwa Rais. Zilikuwa zimepita kama siku mbili tu tangu alipokuwa amekabidhiwa nyumba hiyo. Flora alikuwa ameambiwa kwamba ataishi katika nyumba hiyo mpaka pale atakapokuwa amepewa uongozi, na ndipo akamkabidhi hati ya nyumba hiyo pamoja na gari. Kwa hiyo hivyo vitu vyote vilikuwa mikononi mwa rais. Nashukuru sana kwa msaada wako, Flora alizungumza baada ya kufika pale alipokuwa akiishi. Alikuwa akimwambia David, hakuna tatizo, ila itapendeza kama utanipatia namba yako, maana natamani sana tuendelee kuwasiliana japo mara moja moja kwa wiki. David aliongea na Flora hakuweza kabisa kupinga. Hivyo waliweza kubadilishana namba, na baada ya hapo David aliweza kuondoka. Kwa upande wa Glory, siku ambayo ilikuwa imefuata, aliamua kumfuata mama yake akiwa na lengo la kumshawishi mama yake aweze kukubali ili aweze kumtambulisha Hans hapo nyumbani. Mama, naelewa kwamba nasoma na nina mipango mingi sana, ila please naomba mnipatie nafasi niweze kumtambulisha kwenu mtu ambaye nimempenda na yeye ananipenda, ili muweze kumfahamu. Yeye ndiye ambaye ananipa moyo na kunisisitiza kila siku kwamba niweze kufanya masomo yangu kwa bidii mpaka nimefika hapa nilipo. Itapendeza mama kama mtamfahamu, maana ni mtu muhimu sana, aliongea Glory, na alikuwa ameongeza chumvi kidogo ili asiweze kukataliwa lile ombi lake. Ina maana mnafahamiana kwa muda mrefu eh? Mama yake na Glory alimuuliza Glory. Ndiyo, tunafahamiana kwa muda sasa na amenisaidia sana hasa kwenye mambo yangu ya elimu, Glory aliongea, na alikuwa akimshawishi mama yake ambaye taratibu alikuwa ameshaanza kukubali na yale maneno ambayo alikuwa akizungumza Glory. Sawa, nitaongea na baba yako vizuri, jibu atakalotoa nitakuja kukuambia, ila hakikisha kwamba unaendelea na masomo yako vizuri. Usije ukakatisha masomo yako eti kwa sababu tu ya mwanaume. Umesikia? Alizungumza mama yake na Glory. Hakuna shida, Yaani mama, wala usijali katika hilo. Nimefurahi sana kama mama yangu umekubali, alizungumza Glory, na alikuwa akisubiri tu mama yake aende kuzungumza na baba yake. Basi mama yake na Glory baada ya kumaliza kuzungumza na binti yake, aliweza kumtafuta baba yake na Glory ambaye ni Rais Johnson. Walizungumza na hatimaye Mheshimiwa Rais aliweza kukubali kwamba Glory aweze kuwa na huyo mwanaume ambaye alikuwa amesema kwamba atakuja hapa kumtambulisha. Baba yako amekubali. Kwa hiyo amesema upange siku ambayo jambo hili linaweza likafanyika. Ila hakikisha mtu ambaye utakayemleta hapa awe anaeleweka, alizungumza mama yake na Glory. Na Glory alipokuwa amesikia maneno hayo alifurahi sana, yani alifurahi sana moyoni mwake. Bila kuchelewa aliweza kumtafuta Hans ili aweze kumpatia habari hizo. Sasa we mpenzi msikilizaji, unahisi ni kitu gani ambacho kitaendelea baada ya Glory kukubaliwa kumpeleka huyo mpenzi wake hapo nyumbani? Vipi itakuwaje pale rais atakapokuja kugundua kwamba mpenzi mwenyewe ambaye amepelekwa pale na binti yake ni yule Hans ambaye ameweza kumchukulia mke wake? Basi mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, niseme kwamba shukrani sana kwa kuweza kunisikiliza hapo, ila kama kawaida usiache kuachia komenti yako hapo na kusema vipi simulizi hii unaionaje mpaka hapa tulipokuwa tumefika, na una ushauri gani kwa Flora, kwa sababu Flora tumemuona kuna mtu alikuwa anamnyemelea. Vipi kwa Hans? Vipi kwa Mheshimiwa Rais? Basi mpenzi msikilizaji, niseme kwamba sina la ziada zaidi ya kukutaka kwamba usiache kusubscribe channel yetu ya Simulizi Arena, na usisahau kwamba nilikuwa nakuletea simulizi hii. Naitwa Victor Dismas kutokea hapa Simulizi Arena. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79 na mwandishi anaitwa Steven Zakaria. Basi mpenzi msikilizaji, tukutane tena kwenye sehemu ya 22 ya simulizi hii. Usitoke hapa ndani ya Simulizi Arena. Bye bye na siku njema, tukutane tena kwenye kipande cha 22.